Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatembea na neno la kwamba je, una watu wa kukulilia? Kwa sababu Mungu ni pendo naye apenda watu. Ndio maana wakati wote Yesu alisema, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa uchi hamkunivisha, nalikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Tafsiri yake Mungu anazungumzia habari ya watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wake. Yako inatakiwa yawe faida kwa ajili ya wengine, ili kwamba hata siku usipokuwepo duniani, hata siku usipokuwepo kwenye ile ofisi, hata siku usipokuwepo kwenye serikali, hata siku usipokuwepo kwenye praise, hata siku usipokuwepo kwenye mtaa, waseme hakika hakuna mtu kama huyu. Baba, rejesha yeye, kwa sababu ya alama ulizoziacha watu watalia, alafu watamwona Mungu akishuka kwa ajili ya maisha yao. Niamshie huyo hapo, mwambie piga makofi nyuma yako. Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Pasaka hii inatakiwa kwetu sisi wa Kristo iwe definition kwa maisha ya wengine, hata ambao hawajaokoka. Wajifunze kupitia sisi. Sawa sawa? Sawa sawa? Haleluya! Lazima watu wajifunze kwenye mtaa wako. Watu waseme kiongozi fulani kwa kweli alikuwa ni kiongozi, mchungaji fulani kwa kweli alikuwa mchungaji, mama fulani kwa kweli alikuwa baraka. Haleluya, haleluya. Umejaza viporo vya sembe ndani, halafu kuna yatima wanalia pale, halafu unasema Bwana amenibariki sasa nikae nile. Kumbuka yule mpumbavu ambaye alilima akajenga akatafuta kila kitu akajaza, alafu akasema sasa nikae nistarehe nile. Mungu akasema mpumbavu wewe, leo roho yako unataka. Yesu asifiwe sana. Waliookoka, kila yeyote aliyeokoka anachokipata sio kwa ajili yake, anakipata kwa ajili ya watu wengine. Na ninataka nikwambie, ukijifunza kutafuta namna ya kuliliwa na watu wengine kwa ajili ya yaliyo mema, nakwambia ujapokufa utakuwa hujafa. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende duniani huko tukawaambie viongozi wetu wa serikali, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa mkoa, kwenye dini zetu, kwenye mitaa yetu. Muulize ndugu yangu, je, una watu wa kukulilia? Akikuuliza watu wanaliliaje? Watu wanaliliaje? Je, una sababu za kufanya usipokuwepo kwenye mtaa watu wajute, watu walie, jamani, angekuwepo huyu angetoa viti, angekuwepo huyu angetoa chakula, angekuwepo huyu angetoa mavazi, angekuwepo huyu angetuombea, angekuwepo huyu kila jambo lingekwenda vizuri. Sijui kama unaelewa hapa watu wa Mungu. Mwana wa Mungu nisikilize. Mungu ni pendo, naye apenda watu, ndio maana akafa alafu akafufuka. Nataka nikwambie hivi, maisha yako ya uchumi hayatafufuka endapo kama nyuma yako hakuna namba ya watu ambao utawalisha, ambao utawafanya wao waishi kwa kupitia wewe. Maisha yako hayatakuwa baraka duniani kwenye cheo ulichokuwa nacho, kwenye nafasi ulichokuwa nacho. Kwenye hii Pasaka tunakumbushwa, ili maisha yako yawe baraka, lazima uwe na watu nyuma wanaokutazama, uwe na watu nyuma wanaokulia, ili wanapokuwa wanalia, kupitia hao watu Mungu anaachilia baraka. Badala ya kuwafikia hao kwanza inafikia kwako, alafu wewe ndio unakuwa provider kwa ajili ya hao wengine. Huyo ndiye Mungu aliye hai. Kama unanielewa, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie mayatima kwa jicho la pekee.
Amina.
Lazima tuangalie wajane kwa jicho la pekee.
Amina.
Usiangalie kwanza familia yako. Haupati kwa sababu umejiangalia wewe. Yesu amekufa lengo kwamba atupate sisi sote. Pale hakuangalia Muislamu, hakuangalia Msabato, hakuangalia sio Mkristo, wote amekufa lengo atupate sote, kwa sababu hakuna dini itakayompeleka mtu mbinguni, bali matendo mema na huruma ndiyo kitakachomfanya mtu kuingia mbinguni. Kwa jambo moja Mungu analolitafuta kwako, lazima uwe na watu wanaokutazama kama icon. Sawa sawa? Mimi napenda kuambiaga watu ni kwamba ni hivi, wewe ni maskini kwa sababu unapenda kujiombea mwenyewe. Wewe ni maskini kwa sababu unapenda kujiangalia mwenyewe maisha yako. Wewe ni maskini kwa sababu unapenda kila kilicho kizuri kiwe cha kwako wewe, na hata ukitoa kinakuwa ni ziada, sio kinachouma. Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, naomba usome mara moja. Kitabu cha Yohana sura ya 3